Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe.
Tafadhali subscribe.
Hao hapo ndo unawaona, hao hapo ndo mamluki wako kwenye mafunzo, hao wanafundishwa. Wanaowafundisha eti ni Wafaransa, wanaofundishwa eti ni wa Ukraini. Wanachekesha kweli. Hapo kuna mamluki kibao wa Ufaransa watapelekwa nchini Ukraini kupambana na Urusi. Wataangamizwa angamizwa, watafyekwa fyekwa, watapigwa pigwa, watanyukwa nyukwa. Yes, Emmanuel Macron ameingia cha kike kwa mara nyingine tena. Hakuna kinachoendelea pale, wataangamizwa wote, mamluki ya wanaandaliwa. Emmanuel Macron ni kiongozi anafahamika sana duniani. Yes, ni kiongozi wa Ufaransa. Na sasa Ufaransa inawafundisha eti wanajeshi wa Ukraini ili kupigana na Urusi. Wameenda nchini Urusi kuishambulia Urusi wakashindwa, wakaenda nchini Ukraini kupambana na Urusi wakashindwa. Sasa Ufaransa imekusanya wanajeshi kibao, ikawasafirisha kutoka nchini Ukraini mpaka nchini Ufaransa, na kule wanajeshi hao wanapewa mafunzo kabambe ya kurudi nchini Ukraini kuanza kupambana upya na Urusi. Anaitwa Emmanuel Macron. Ni kikosi cha wanajeshi 2300. Wanajeshi hao wako nchini Ufaransa. Wanajeshi hao wako katika eneo la Grand Est. Grand Est yani kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Rais Emmanuel Macron mwenyewe kwa mikono yake, mwenyewe kwa kichwa chake, akitumia akili zake amesambaza picha mbalimbali. Picha hizo zinaonesha wakufunzi wa kijeshi wa Ufaransa. Wakufunzi hao wanawaandaa, wakufunzi hao wanawatayarisha, wakufunzi hao wanawafundisha wanajeshi wa Ukraini ili warudi nchini Ukraini kwenda kupambana na Urusi. Yamewafika. Yamewafika. Hao wote si kwamba ni wa Ukraini, hapana, wasitudanganye. Hapo kuna na mamluki, yaani hao mamluki watavikwa magwanda ya wanajeshi wa Ukraini. Baada ya hapo watarudi nchini Ukraini kama wa Ukraini ili kupambana na Urusi. Ndio mpango wake na ndio mpango mzima. Ni kikosi cha wanajeshi 2300 wanajeshi wa Ukraini kitakuwa na vifaa vya kijeshi vya Ufaransa. Rais mwenyewe kwa mdomo wake ametamka. Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Wanajeshi hao kwa sasa wako katika eneo la Grand Est, kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Mpango huo ulitangazwa kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Juni. Wanajeshi 1500 wa Ufaransa walihusika kulingana na serikali ya Ufaransa. Macron alitembelea kituo hicho siku ya Jumatano. Alitembelea kituo hicho akifuatana na waziri wa ulinzi wa Ufaransa. Waziri huyo anaitwa Sebastien Lecornu. Sebastien Lecornu aliandamana na waziri mwenzake wa ulinzi wa Ukraini. Waziri huyo anaitwa Rustem Umerov. Inasemekana kwamba baada ya mafunzo kukamilika, kikosi hicho kitakuwa na magari 128 ya kivita. Kikosi hicho kitakuwa na bunduki 18, bunduki hatari sana za Kaisari. Kikosi hicho kitakuwa na magari 8 ya kivita, magari hatari sana ya AMX 10RC. Kikosi hicho hakitokosa malori 10 ya kivita. Kikosi hicho hakitokosa mifumo 20 ya kurusha makombora. Mifumo hiyo inaitwa Milan. Wako wanaandaa hatari kule.
Waseme kwamba ni wa Ukraini, kumbe ni Wafaransa. Waseme kwamba ni wa Ukraini, kumbe kuna Wajerumani, kumbe kuna Wamarekani humo humo. Ndicho kitu anachokifanya Emmanuel Macron. Ni Emmanuel Macron huyu huyu ambaye alishawahi kutamka kwamba katu hata iruhusu Urusi kushinda vita hiyo. Anashindwaje Putini? Anashindwaje? Putin atashindwaje kushinda vita hiyo? Mpaka sasa hivi hii vita iko kwenye mwelekeo wake. Wanatapatapa. Ni kikosi kipya hicho, kikosi kinasukwa na Wafaransa. Kikosi hicho kipya kilichofunzwa na Wafaransa kimepewa jina la Anne wa Kiev. Anne wa Kiev. Kwa wale Waturuki, unaposema Anne wanamaanisha mother. Kwa Kiswahili tunasema mama, wanasema ni mama wa Kiev. Wanasema jina hilo linasimama baada ya binti wa mfalme wa enzi za kati wa Kivu. Binti huyo alikuwa anaitwa Yaroslav the Wise. Yaroslav the Wise ambaye aliolewa na mfalme wa Ufaransa Henry I mwaka 1051 na kutawala Ufaransa kama mtawala kwa miaka 6 baada ya kifo cha mfalme huyo aliyekuwa amemuoa. Wakati huo huo, jeshi la wanahewa, jeshi la anga la Ufaransa linawafundisha marubani na makaniki wa Ukraini kuendesha ndege za kivita za Mirage 2000. Ndege hizo ambazo baadhi yake zinaweza kukabidhiwa kwa Kiev mara tu mwaka ujao utakapoanza, mwanzoni mwanzoni tu, ni mapema mwaka 2024. Macron aliwasihi washirika wa NATO wasizuie kupelekwa kwa wanajeshi wao nchini Ukraini ili kuunga mkono juhudi za vita za Kiev dhidi ya Moscow. Wazo hilo lilikataliwa kwa kiasi kikubwa na mataifa mengine ya Magharibi. Kiongozi huyu wa Ufaransa baadaye alisema kwamba anataka kuiweka serikali ya Urusi kubahatisha bahatisha tu kuhusu kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani, na wasijue kwamba NATO inaweza kufikia hatua gani katika kuwaunga mkono wa Ukraini. Ni kirusi kweli kweli Macron, hatabiriki sana Emmanuel Macron, ni kizungumkuti, yamemfika. Yamemfika kweli kweli Emmanuel Macron, ameyaga, amehangaika, kaenda huku na huku. Sasa maskini wanajeshi wa Ufaransa wanaenda tena kufyekwa fyekwa nchini Urusi. Wanajeshi wa Ufaransa wanaenda tena kukanyagwa kanyagwa, wanaenda tena kuangamizwa angamizwa nchini Ukraine, wakiwa katika kivuli cha wakufunzi, wakiwa katika kivuli cha wanajeshi wa Ukraini waliopelekwa nchini Ufaransa ili kupewa mafunzo na Ufaransa kwenda kupambana na Urusi. Watavikwa magwanda, watapewa mabuti, watavikwa na makofia, sare zao za kijeshi zikiwa zimebandikwa bendera ya Ukraini, kumbe kwa ndani ni Wafaransa. Watakufa kimya kimya bila kelele. Kiongozi wa Ukraini Vladimir Zelensky kwa sasa anazuru mataifa ya Ulaya na alitembelea Ufaransa siku ya Alhamis. Siku ya Jumamosi alipaswa kutangaza mpango wake wa ushindi kwa kundi la wafadhili wa silaha za kigeni katika mkutano ambao utafanyika katika uwanja wa ndege wa Marekani wa Ramstein nchini Ujerumani. Mkutano huo uliahirishwa baada ya rais wa Marekani Joe Biden kujiondoa kuangazia moja kwa moja ili kukimbilia nchini kwake kuangazia kimbunga kilichokuwa kinaitwa Milton. Alitafuta namna ya kukabiliana na kimbunga hicho. Yeye anapigana vita katika nchi za wenzake na Mwenyezi Mungu anampiga vita katika nchi yake. Huwa hakomi kutumiwa vimbunga.
Marekani huwa hakomi kutumiwa vimbunga, huwa hakomi kutumiwa majanga. Ukraine imekumbwa na vikwazo vingi sana kwenye mstari wa mbele wa vita katika miezi ya hivi karibuni, hasa tangu mwezi Agasti. Mwezi Agasti ilipochagua kutuma baadhi ya wanajeshi wake walio na vifaa bora zaidi vya kijeshi, makomando wa Azov, ikawatoa kwenye mstari wa mbele, ikawatuma nchini Urusi kwenda kupambana na Warusi na kuwaangamiza kule katika mkoa wa Kursk. Waliingia cha kike. Mpaka leo hii hawana hamu, wamechapwa chapwa, wakatandikwa tandikwa, wakauawa, wakaangamizwa angamizwa, mpaka kule habari za Kursk siku hizi hazitangazwi. Kupata habari za Kursk mpaka uende nchini Urusi penyewe. Sizioni mimi kwenye vyombo vya magharibi, sizioni habari za Kursk zikiongelewa tena, yamechapwa. Tangu Alhamis, ripoti zimeibuka za uvamizi mkubwa unaofanywa na Moscow dhidi ya wanajeshi vamizi wa Ukraini katika mkoa wa Kursk. Maafisa wa Urusi wameuelezea mzozo wa Ukraini kama vita vya kiwakara, vita vinavyoongozwa na kuchochewa na Marekani, huku Emmanuel Macron yeye akiwa na kipepe na kitu anampepea Biden, anampepea Joe Biden, anamwambia we nenda upigane, nenda ukawaangamize hao watu wanatuendesha vibaya sana kwenye ulimwengu. Lakini kile kitu anachokifanya Emmanuel Macron kinamgeuka yeye mwenyewe, anasambaratika kimya kimya. Wa Ukraini wanatumiwa sana katika vita hiyo. Wa Ukraini wamegeuzwa chakula cha mizinga katika vita dhidi ya Urusi.